Na tukielekea huko Beni, DRC, mashariki mwa Kongo, tunaungana naye Austeri Malivika akiripoti hali ya njaa inayotokana na vita pamoja na mauaji ya kila siku. Inaelezwa kwamba wananchi katika eneo hilo wameshindwa kwenda mashambani kutokana na hofu. Tusikilize taarifa yake.
Kyakimwa Elizabeti, mama anayeuza kuni za misitu hapa katika soko kuu ya Mayangose katika mji wa Beni, anahangaika na maisha kwa sasa kutokana na hali ya vita na mauaji ya kila mara katika mji huu na wilaya zake. Asema kwamba kwa sasa hali ya maisha imekuwa ngumu na kupelekea hata watu kulala bila chakula, hasa watoto ndio waathirika wa kwanza.
Watoto hawako nakula tena mchana, wako nakula tu mara moja kwa siku, na tena kama utapata na vya busiku ni bahati. Namuna gizi nimefika hapa kuujisha kuni, sijue kama zitauzana, niko nangojelelea kumwenye takuya kama ndapata ta ezaire ni na mie nipate kukula.
Hali hii ya ukosefu wa chakula inatokana na vita kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa ADF kutoka Uganda, vita ambavyo vimefanya miaka 6 kwa sasa.
Batoto banakufa, bamama munakufa tu hivi kubachinja. Njoo hapa Beni kuna kwa njala juu ya mauaji, hakuna tena moya kuingia kushamba juu uvunje kuni upande maragi, hakuna mwezi ile mabitu vya kupandiwa vraiment vinakuwa pa nguvu kupatikana hapa Beni, na ndio maana vile Beni tunateseka na njala juu ya mauaji.
Tunaomba tu mambo hii ya vote ikuye mbio, tuchague mzuri, na kama wakuwa wanapatana kule wapatane mzuri, watusaidie tuende kwenye maelection. Wakati tutavote, saa zingine hii hali inaweza kubadilika. Tunawazia tutaweza na kuvotea wengine. Hapa wenyewe kuna tuchunga leo wameshindwa, inabidi watuachilie tuchague tena wengine kuweza kutusaidia.
Ifahamike kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapambana na waasi wanaoshukiwa kuwa ADF kwa zaidi ya miaka 5 hadi sasa bila mafanikio makubwa, watu wakiendelea kuhama makazi yao hata pembezoni mwa mji wa Beni kuhofia usalama wao. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Beni.